Historia imekuja kuandikwa tena. MD Joseph Kusaga amekutana tena na Vunja Bei. Ndani ya miaka 5 alimwambia ukituliza akili yako, discipline na ukifocus utakuwa mtu mpya, na kweli Vunja Bei tayari ni mfanyabiashara mkubwa. Leo amekutana kwenye ndege moja kubwa ya Air Tanzania. I like that, my boss. I like that. I like that. Look at them. Look at them. They are smart, intelligent.
Sio tumekutana, tumetoka kwenye project ya Arusha na tajiri.
Eh?
Labda niseme kitu kimoja.
Ndio.
Vunja Bei ni kijana ambaye kiukweli ni vijana wa Tanzania wengi sana wanatakiwa kuangalia maisha na future ikoje. Ka fight.
Sikia maneno, sikia maneno hayo. Maisha na future ikoje?
Ka fight.
Sikia maneno.
Na nilimwambia miaka 5. Sikukwambia?
Au uliniambia discipline and focus.
Eh? Wewe na nani?
Mimi na Diamond Platnumz.
Alimwambia na Mwambino,
Wewe na nani? Kwamba wana sikilizeni.
Na Mwijaku anazo picha.
picha ninazo za ushahidi.
Picha unazo?
Ninazo ushahidi.
Zitume picha.
I like that. Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi nitafata nyayo.
Lakini nilisema Vunja Bei, mimi nakuona wewe ni mtu ambaye unaweza ukafika sehemu kubwa.
Ndio. Na leo huyu hapa ni mfanyabiashara mkubwa.
Sio hivyo tu, kuwa mfanya biashara ni tofauti, lakini atafungua milango mingapi ya watoto wa Tanzania.
Lift.
Yes, yani hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu kuliko chochote.
I like that. Thank you, my big boss. Thank you. Vunja Bei, wewe ni mfano wa kuigwa sasa.